Basi huyu dada mara ghafla anashangaa mpenzi wake ambaye anampenda kinoma, huyu mshikaji yupo na huyu mchumba mwingine, ile wanakula raha tu. Na huyu dada ye ni kama mtoto wa rais, anatokea kwenye familia ya kifalme ya disio poa, jina lake anaitwa Kimbili. Basi Kimbili alikuwa anampenda huyu mshikaji choka mbaya, lakini leo ndio kamfuma. Basi binti Kimbili akaona ni bora aje kumpenda huyu mtoto wa mfalume, na huyu mtoto wa mfalume anaitwa Olisa. Lakini kumbe Olisa ye huwaga ananyanyasa kinoma wasichana. Basi akajaribu kumnyanyasa Kimbili, akamlima kibao, lakini Kimbili akaona usintanie, amechangamka kinoma, anaruka naye na fulu mchezo mzima huu hapa, utazame. Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zinavyotoka. Lakini pia changia topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti ulishawahi kupigwa tukio gani kwenye mahusiano mpaka ukakubali kweli mapenzi sio mchezo? Je, ulikutana na tukio gani? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, huyu mshikaji yeye ni mtoto wa mfalume na hivi karibuni yeye ndio atakuwa mfalume. Basi anaongea na simu, lakini mara ghafla pana huyu mdada wa kazi kwa bahati mbaya kamkanyaga. Basi huyu mshikaji mtoto wa mfalume anamlipua makofi kinoma huyu dada, na huyu mshikaji jina lake anaitwa Olisa. Basi huyu mshikaji kwa sababu yeye ni mtoto wa mfalume, basi ananyanyasa kinoma wa dada, unaambiwa. Basi huku upande wa pili kuna huyu binti mmoja ni wa kifalume kinoma, yani kwenye hii familia basi binti ni kama vile mtoto wa rais, na huyu binti jina lake anaitwa Kimbili. Basi mara ghafla hapa nyumbani kwa akina Kimbili anakuja huyu dada, anasema yeye amepigwa makofi na yule mtoto wa mfalume Olisa, ananyanyasa kinoma wa dada, unaambiwa. Na huyu binti Kimbili anaambiwa na mama yake lazima aolewe na mtoto wa mfalume, lakini Kimbili yeye hataki. Kimbili anamkataa katakata mama yake hawezi kuolewa na mtoto wa mfalume Olisa. Basi upande wa pili kwa Olisa anakuja kuambiwa na baba lazima ajiandae kutafuta mchumba kwa sababu hivi karibuni Prince Olisa atakuwa ni mfalume na hawezi kuwa mfalume kama hajaoa. Basi anaambiwa ataletewa wasichana kibao ili achague anayemtaka. Na huku kwenye familia ya kitajiri, huyu binti Kimbili wazazi wake wanataka akaolewe na mtoto wa mfalume Prince Olisa, lakini huyu binti Kimbili analeta sababu kinoma, na huyu binti Kimbili anajitia anaumwa ili asiolewe na Olisa, yeye ana mpenzi wake mwingine. Basi baba anamshauri kinoma Kimbili, Kimbili akaolewa na Olisa. Kwa sasa hivi binti atulie kwanza kwa sababu anaumwa. Lakini kumbe huyu binti Kimbili ni mwongo, anazuga anaumwa ili asiolewe na yule mtoto wa mfalume. Basi binti Kimbili anatoka kisirisiri kwenye hii familia ya kitajiri ili aende kumtembelea mpenzi wake magetoni ambaye anampenda kinoma. Basi huyu mshikaji yeye ni choka mbaya tu, lakini anapendwa kinoma na huyu binti wa kitajiri. Na mara ghafla huyu binti Kimbili baada ya kuondoka kule ushuani kisirisiri, basi anakuja kuona huyu mpenzi wake choka mbaya eti yuko na mpenzi mwingine. Da, basi binti Kimbili anaumia kinoma, na huyu mshikaji anamwambia hapana, sikia Kimbili, huyu dada mi napita tu, ila mi nakupenda wewe. Basi bibi Kimbili anaumia kinoma na anaamua kurejea nyumbani hapa ushuani. Basi binti Kimbili ile analia tu, alikuwa anampenda mshikaji choka mbaya hadi amegoma kuolewa na mtoto wa mfalume, lakini yule mshikaji choka mbaya bado kamsaliti bibi Kimbili. Basi bibi Kimbili anamwaga mchozi kinoma, na mama yake na Kimbili ile anamfariji tu, binti yake asilie, binti yake atulie. Basi huku kwa mtoto wa mfalume Olisa pana huyu kaka yake anaitwa Prince Ernesti. Ernesti ndio ilibidi awe mfalume, lakini mke wake na Ernesti anagoma na mke wake anakamata mabegi. Huyu dada hataki kuolewa na Ernesti. Basi baadaye baba anaweka kikao na wanaye na anachagua kwamba Prince Olisa ndiye atakuwa ni mfalume pale ambapo ataoa. Basi upande wa pili kwenye familia ya kitajiri kwa bibi Kimbili, ye baada ya kuumizwa kinoma na yule mshikaji ambaye alikuwa anampenda, bibi Kimbili Anakamata mabegi, anataka kwenda nje ya nchi kabisa. Basi mama anamfariji binti yake atulie, binti yake abaki, na binti yake Kimbili ataolewa na mtoto wa mfalme Olisa, kwa sababu Olisa anatafuta mchumba. Basi binti anaambiwa aende kwenye ule mjengo wa mfalme kama mfanyakazi ili Olisa amchague huyu binti Kimbili. Basi kweli binti Kimbili akaja kufanya kazi hapa ufalmeni kwa kina Olisa, na Kimbili anafanya kazi kama mfanyakazi wa ndani. Basi lakini huyu mtoto wa mfalme Prince Olisa yeye anatesa kinoma wasichana. Kuna huyu dada leo mara ghafla kamwagiwa maji, yani Prince Olisa basi unaambiwa mshikaji amevurugwa kinoma. Basi huyu dada baada ya kumwagiwa maji anakuja kuambia wakina Kimbili kwamba Olisa anatesa kinoma wasichana, na binti Kimbili akaona usintanie, anakuja kumuuliza Olisa kwa nini Olisa ananyanyasa wasichana. Basi Olisa akampiga kibao Kimbili, lakini Kimbili amechangamka kinoma, na Kimbili ile yafagilie unyonge. Basi Kimbili akarudisha kibao kwa Olisa. Mara ghafla baba yake na Olisa anakuja na mshikaji anasemelea kwa baba kwamba huyu binti ana tabia mbaya, kamchapa kibao. Na bibi Kimbili anaulizwa, basi binti Kimbili anagoma, na binti Kimbili anajifanya kama ana heshima kinoma kwa mfalme. Basi baadaye bibi Kimbili anakuja kuambia wasichana hatakubali kuona hawa wasichana wananyanyaswa na Olisa, na anakuja kumwambia kaka yake na Olisa, huyu mshikaji anaitwa Ernesti, kwamba hatakubali kuvumilia kumwona Olisa ambaye ndiye anatarajiwa kuwa mfalme awe ananyanyasa vile wasichana. Basi Ernesti anakuja kumwambia mdogo wake Olisa kwamba yule binti Kimbili anajaribu kukufanya uwe una tabia nzuri. Basi lakini Olisa anamchukia kinoma Kimbili, anatamani afukuzwe. Basi baadaye binti Kimbili anakuja kuleta maji hapa sebreni, na wazee wanamwambia Olisa kwa nini asimuoe huyu binti kutokea kwenye familia ya kitajiri na familia ya kifalme kinoma. Familia ya huyu binti Kimbili yani ni kama vile familia ya rais. Basi Olisa anasema atafikiria. Upande wa pili kwa baba yake na Kimbili anamtafuta kinoma binti yake, kumbe binti yake ameenda kwenye mjengo wa kifalme kwake na Olisa. Basi na huku binti Kimbili anajaribu kuzungumza na Olisa na anakuwa mnyenyekevu kinoma. Kumbe Kimbili anataka kumbadilisha Olisa awe ana tabia nzuri, lakini Olisa hataki. Basi Olisa anakuja kumwambia kaka yake, mwambie huyu binti Kimbili aniache mimi peke yangu, sitaki shobo naye. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, hawa dada wa kazi wengine hapa mjengoni wanakuja kumwambia huyu binti Kimbili, unajua wewe ndio unafaa kuolewa na Olisa mtoto wa mfalme. Basi hawa mabinti wengine wanataka kuondoka hapa ufalmeni, lakini huyu binti Kimbili anasema hapana, amekuja hapa kwa kina Olisa ili kumfanya Olisa awe na tabia nzuri, manake Olisa alikuwa ananyanyasa kinoma wasichana, unaambiwa. Basi bibi Kimbili yeye anaendelea kukaa hapa mjengoni, na bibi Kimbili basi anamjali kinoma baba yake na Olisa. Basi Olisa anamchukia kinoma Kimbili kwa sababu Kimbili huwa anamrekebisha na kumkosoa Olisa. Basi Olisa analalamika kinoma kwamba hampendi huyu bibie Kimbili, na baadaye Olisa anatoka nje, lakini bibie Kimbili anamfuata Olisa, anamwambia Olisa, niko hapa ili kukubadilisha tabia yako, manake Olisa ulikuwa unatesa kinoma wasichana. Basi Olisa anakasirika kinoma, basi ile anataka kumpiga Kimbili, lakini Kimbili anamwambia niguse nione, utaona mimi naruka na wewe. Basi Olisa anapata hasira kinoma, na kaka yake Ernesti anafurahia, manake Olisa anafundishwa tabia na huyu binti Kimbili. Basi Ernesti anakuja kuzungumza na bibi Kimbili, anamuuliza Kimbili kama anampenda Olisa, lakini Kimbili anasema yuko hapa ili kumfanya Olisa awe ana tabia nzuri, manake Olisa alikuwa ananyanyasa kinoma wasichana na kuwatesa. Basi kuna huyu bibie anaitwa Alicia. Alicia ndiye alikuwa ni mpenzi wake na Olisa. Olisa alikuwa anampenda kinoma Alicia. Basi Alicia anakuja kujua kumbe Olisa sasa hivi anamchagua binti ya muoe ili awe mfalme. Basi Alicia anakasirika kinoma na anakamata begi anaondoka hapa mjengoni. Ile Olisa anataka kumfuata Alicia, lakini kaka yake Ernesti anamwambia mwache Alicia aondoke. Basi sasa hivi Olisa amebakia akiwa ana mpenzi kabisa, labda amchague mmojawapo kati ya hawa wafanyakazi hapa ndani wakina Kimbili pamoja na wale mabibie wengine. Basi bibie Kimbili pamoja na wasichana wengine wanaendelea kupiga kasi hapa ndani na Olisa yupo huku ndani. Basi bibie Kimbili anakuja kwa Olisa na Olisa anasema mimi sikumuita msichana yoyote yule hapa ndani. Basi lakini bibie Kimbili anamjali kinoma Olisa, anataka kujua Olisa anaendeleaje, manake binti Kimbili anataka kumfanya Olisa aje kuwa mfalme bora. Basi na huyu Prince Olisa, kumbuka sasa hivi hana mpenzi. Basi akaona ngoja niruke na huyu bibie, anataka kuruka naye hapa ndani. Basi ile anataka kumpelekea dudu, lakini huyu binti Kimbili anagoma.
Anakataa na Olisa analazimisha kinoma. Basi mara ghafla Ernesti akasikia na binti Kimbili ili anakimbia kinoma. Basi Kimbili anakimbilia kwa Ernesti na kumweleza kwamba mdogo wako alikuwa ananilazimisha mimi nifanye naye mapenzi. Basi Ernesti anamfariji kinoma Kimbili na Ernesti anaendelea kuwa karibu na Kimbili. Na basi Ernesti anakuja kumwambia mdogo wake Olisa kwamba huyu binti Kimbili anakupenda, ndio maana huyu binti anakushauri na kukujali, lakini wewe ulikuwa unamlazimisha, unataka kumla. Wewe tulia mdogo mdogo, huyu binti utampata. Basi baadaye Ernesti anaenda kuzungumza na huyu binti Kimbili, anamuuliza, hivi Kimbili, unampenda mdogo wangu Olisa? Mbona unamjali sana? Lakini Kimbili hajibu kitu. Basi huku upande wa pili ndio huku utajilini kwa kina Kimbili. Basi kuna huyu mshikaji anakuja kwa baba yake na Kimbili, anadai ya kwamba Kimbili alikuwa ni mpenzi wake na amekuja hapa ndani kwa kina Kimbili, anamtaka Kimbili, lakini kumbe Kimbili hayupo. Na basi na huyu mshikaji anazuiliwa, anakatazwa kuingia hapa ndani. Basi mshikaji anasema anampenda kinoma Kimbili, na basi huyu mshikaji anatolewa hapa nje kwenye geti. Basi ile anatolewa hapa nje ndio anakuja kuingia huyu mtoto wa mfalme Olisa, na Olisa anakuja kuzungumza na baba yake na Kimbili kwamba Olisa anahitaji kumchumbia Kimbili, manake Olisa amegundua yule binti Kimbili ni binti poa kinoma, yule binti Kimbili anamjali Olisa. Basi baba yake na Kimbili akamwambia Prince Olisa, hamna shida, Olisa kwa sababu ni mtoto wa mfalme na atakuwa ni mtoto wa mfalme mtarajiwa, basi Olisa atamuoa Kimbili. Na Olisa anaondoka hapa mjengoni. Lakini Olisa akiwa njiani kurejea kule ufalmeni, anashangaa barabara imezibwa. Basi huyu mshikaji anakuja kumwambia Olisa, sikia Olisa, mimi nampenda kinoma Kimbili. Olisa, hata kama wewe ni mtoto wa mfalme, lakini naomba niachie Kimbili, la sivyo ukiendelea kuwa na Kimbili kitaumana. Yani Olisa, kaa mbali na mke wangu Kimbili. Lakini Olisa anasema anampenda Kimbili na hawezi kumwacha. Basi Olisa anakamata gari na ile anarejea ufalmeni. Na basi Olisa anakuja moja kwa moja kwa Kimbili, anamuuliza Kimbili, kumbe Kimbili alikuwa na mpenzi wake mwingine, lakini Kimbili anasema ndio alikuwa ni boyfriend, lakini yule mshikaji hawajawahi kupelekeana moto kabisa na Kimbili, yani hawajawahi kulana. Kwa hiyo huyu dada Kimbili anakuja kumweleza Olisa kwamba yule mshikaji walikuwa karibu tu, lakini hawajawahi kupelekeana moto. Basi baadaye binti Kimbili anakuja kuzungumza nao wasichana wengine na anawaeleza kwamba wanaweza kaa na mwanaume mwenye pesa lakini akawa anawatendea vibaya. Kwa hiyo ndio maana amekuja hapa binti Kimbili kumrekebisha Olisa, Olisa awe na tabia nzuri. Na basi Prince Olisa alikuwa anasikia huyu binti Kimbili anavyowafundisha wasichana. Na basi Prince Olisa anakuja kwa kaka yake Ernesti na kumuuliza, eti kaka, kwani mimi na tabia mbaya kwa wasichana? Yani mimi nawanyanyasa wasichana? Basi Olisa sasa hivi anajitathmini kinoma, unaambiwa. Basi na huyu binti Kimbili anaendelea kuwa jirani kinoma na kaka yake na Olisa Ernesti. Basi binti Kimbili amekaa tu hapa ndani na Ernesti wanatazama vituko kwenye simu. Olisa anakuja anaonea wivu kinoma. Sasa hivi Olisa anampenda kinoma Kimbili kwa sababu Kimbili anambadilisha Olisa kuwa na tabia nzuri. Basi siku ambayo inafuata Prince Olisa anafunga safari, Olisa akiwa na baba yake anakuja kwa baba yake na Kimbili kuja kumweleza baba yake na Kimbili kwamba wanahitaji kumwoa Olisa. Basi baba yake na Kimbili anasema hamna shida kwa sababu Olisa ndiye atakuwa mfalme. Na basi binti Kimbili naye pia anaomba ruhusa ya walinzi hapa ikulu na anasema ni dharura, anaomba nafasi ili kurejea nyumbani kwa mama. Basi binti Kimbili anakuja kumweleza mama kwamba nilienda kule ikulu kwa Prince Olisa ili kumrekebisha tabia na sasa hivi Olisa amekuwa na tabia nzuri kinoma. Yani mama, sasa hivi mimi najikuta nampenda kinoma Olisa, amekuwa na tabia nzuri, amekuwa ni mpole kinoma. Mama, najikuta nampenda Olisa. Basi binti Kimbili baada ya kumweleza haya mama, anakuja kurejea ikulu. Basi sasa hivi Prince Olisa amekuwa na tabia nzuri kinoma, anakuja kwa huyu binti Kimbili ile anamjali na anakuwa naye karibu hadi sio poa. Basi Prince Olisa sasa hivi amenyoka kinoma, na basi Olisa anamwomba msamaha Kimbili kwa jinsi ambavyo alikuwa akimkosea, na Olisa anamwomba msamaha Kimbili kwa jinsi ambavyo Olisa alikuwa akinyanyasa mabinti hapa ndani. Na basi baadaye Olisa anaingia ndani chumbani, lakini akiwa chumbani Anajihisi kama yuko na binti Kimbili ile anamgea kisi. Basi Olisa anajikuta sasa hivi anampenda kinoma bibie Kimbili, unaambiwa. Basi Olisa anakuja kuzungumza na kaka, na Olisa anamwambia kaka Ernesti, nilimsikia Kimbili akiwa anasema kwamba anahitaji kumfanya mme wake awe bora kinoma, na alikuwa anawaambia wale wasichana. Na basi Olisa anamwambia kaka yake Ernesti, unajua kaka, yani mimi nampenda kinoma huyu binti Kimbili. Na basi kaka yake akamwambia ni bora ukamwambie kama unampenda. Na basi kweli Olisa anakuja kumwambia bibie Kimbili kwamba usiku mzima nashindwa kulala, yani sasa hivi nimekuwa na kuwaza kinoma, nikiwa kule ndani chumbani na kuwaza tu bibie Kimbili. Bibie Kimbili umenibadilisha, umenifanya kuwa bora. Kimbili, mi nataka kuwa na wewe. Kimbili, mi nataka uwe malkia wangu na mimi niwe mfalme wako. Basi Olisa anamwambia ukweli bibie Kimbili. Na basi baadaye Olisa anakuja kumwambia baba kwamba sasa hivi anahitaji kufunga ndoa na huyu binti Kimbili, manake anampenda kinoma. Sasa huku upande wa pili kuna huyu mshikaji anazungumza na wafanyakazi wa ndani. Huyu mshikaji anakuja kuropoka, anaongea uongo, anasema huyo binti Kimbili ambaye anahitaji kuolewa na Olisa mtoto wa mfalme, huyo binti mi nilikuwa naruka naye, huyo binti mi nilikuwa nampelekea moto, yani huyo binti mi nimemla kinoma, hana hata maajabu. Sasa hizi habari Ernesti amezisikia huyu jamaa anazungumza, na hata Olisa amesikia. Basi wanamuita Kimbili kumuuliza, lakini Kimbili anagoma. Maskini ya Mungu, kumbe huyu jamaa anadanganya ili kumharibia Kimbili, na Kimbili hata hamjui huyu mshikaji. Basi Olisa pamoja na kaka yake Ernesti wakaamini kwamba Kimbili itakuwa alitoka na yule mshikaji. Basi wakamtimua Kimbili na Kimbili akaamua kurejea nyumbani kwa mama yake. Basi Kimbili anaumia kinoma, manake Kimbili alikuwa anampenda Olisa, na huku kwa Olisa ile anagonga mvinyo tu, anagonga pombe tu, akiamini yule bibie Kimbili atakuwa alitoka na mshikaji ambaye alikuwa anadai ya kwamba ametoka na Kimbili. Basi baba hapa ndani anashangaa kinoma, mwanaye Olisa sasa hivi anagonga pombe tu. Basi kaka Ernesti anamuuliza Olisa vipi, lakini Olisa anajibu ya kwamba hawezi kabisa kumsahau bibie Kimbili hata kama bibie Kimbili amefanyaje, kwa sababu Kimbili amemfanya Olisa kuwa bora. Basi na huku binti Kimbili yuko nyumbani kwa mama. Basi na binti Kimbili akiwa nyumbani kwa mama, ile analia tu, anaumia, amesingiziwa, ametoka na ule mshikaji akafukuzwa kule ufalumeni, wakati binti Kimbili sasa hivi alikuwa anampenda kinoma Olisa. Basi baba yake na Kimbili pamoja na baba yake na Olisa wanakutana, na baba yake na Olisa anakuja kumwambia baba yake na Kimbili, unajua mwanangu Olisa anampenda kinoma mtoto wako Kimbili, na mwanangu Olisa anahitaji kufunga ndoa haraka iwezekanavyo na mtoto wako Kimbili. Basi Kimbili akiwa huko nyumbani na mama anakuja kupewa taarifa kwamba Olisa anahitaji kufunga ndoa na Kimbili, na Kimbili alikuwa anamisi kinoma Olisa kwa sababu Kimbili anampenda kinoma Olisa. Basi kweli huyu mfalme Olisa anapambwa kinoma ile tayari kabisa kwa ajili ya harusi, na huyu binti Kimbili anapambwa ile tayari kabisa kwa ajili ya harusi. Basi Olisa pamoja na bibi Kimbili wanafunga harusi, na bibi Olisa atakuwa malkia na mshikaji Kimbili atakuwa ni mfalme. Na basi hawa wawili wanapendana kinoma, na hapa ndani leo ilikuwa ni furaha tu. Kimbili alimbadilisha Olisa na kumfanya Olisa kuja kuwa mtu bora, na hii leo Olisa anakuwa mfalme na Kimbili anakuwa malkia. Basi hapa ndani ni furaha tu unaambiwa, na mara ghafla maandishi yanapita na filamu inaisha. Basi umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha comment yako, lakini pia dondosha umbea wako, changia hii topic ya leo. Eti ulishawahi kupigwa tukio gani kwenye mahusiano mpaka ukakubali kweli mapenzi sio mchezo? Je, ulikutana na tukio gani? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kuminyeza button ya like, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap.